Hivi unaamini katika namba, unaamini pia katika nyota? Kwa sababu kuna namna ambavyo unasherehekea birthday yako, lakini kuna namna nikiona pia naona zile namba kama zina align and zinaendana. Tarehe 7 mwezi wa 7, like 7 7.
Yes.
Alafu 88 88. Na unafahamu sisi hapa tuna 77 na pia tuna 88. Na hata ukiandika wewe unaiandika vile vile 77 88. Unanifeel? Sasa huwa unaamini pia katika hizi namba, cause wengine wana ile imani katika hizi namba kufanana, mfano labda ikiwa 77 88, na wengine pia wanaamini katika nyota.
To me sina hiyo imani na niko na unajua, I'm proud of tarehe yangu ya kuzaliwa. Na ni tarehe ambayo imekuwa ni tarehe fulani ambayo huwa naonaga kama imeongezewa nakshi kwa sababu mtoto wangu wa kwanza pale nyumbani amezaliwa the same date, tarehe 7 mwezi wa 7.
Oh, mna share. Wow.
Yes. Kwa hiyo ukitazama hiyo sasa mimi tarehe 7 mwezi wa 7, 88. Kwa hiyo ndio maana unaipata 7 7 8 8.
88.
Na hata gari yangu okay, ni 778. Sio? Yes, na hiyo ni namba ambayo huwa mara nyingi hata nikitaka kununua gari huwa napenda sana kuhakikisha naipata kwa sababu ni namba ambayo naipenda.
Unaizingatia. Yeah.
Kusema kuamini kwenye numbers, I don't believe on that. Si, mimi na hata mambo ya nyota sijui sana, sio mtaalamu. Hata ukiniuliza leo nyota yangu sijui ni ipi kwa sababu ya tarehe za kuzaliwa huwa sijui kabisa. Yes, ila tuliwahi kwenda kwa waganga siku za nyuma tukaambiwa nyota zetu. No, bana mtu asinikoti hiyo story tu. Yeah, I don't believe in nyotas wala numbers.
Haujawahi kuona hii tarehe like hii 77 au 88 inakuja na habari njema kwako? Cause wengine pia huwa inawatokea hivyo, like kuna familia zingine zinajua kuna tarehe fulani zikitokea kunakuwa na hakuna habari nzuri, na kuna tarehe fulani labda zikitokea kuna habari njema.
Hiyo sijawahi kunote, ila kitu ambacho nimewahi kunote ni siku ya Jumanne na Alhamisi. Na hii kuna mtu mmoja leo kuniambia.
Yeah.
Siku ya Jumanne ni siku ambayo nimekuwa mara nyingi sana release nyimbo na kazi zangu nazifanya siku ya Jumanne. Kitu ambacho Jumanne watu wengi wanaamini sio siku nzuri, eh?
Siku sio ya sio siku nzuri.
Yes. Na first time ilikuwa inaingia tu accidentally. Sijui najikuta tu.
Imetokea.
Yes. Sasa baadaye nikaanza kufuatilia. Baadaye kuna mtu aliwahi kuniambia kitu, kwa nini unatoa sana nyimbo Jumanne? Then I was like, what? Sababu watu wanafuatilia kuliko sisi. Nilipoanza kufuatilia nikagundua kweli natoa nyimbo Jumanne. Alafu there's this another time niliwahi kupata majanga mara kadhaa. Hata mara mwisho mwezi wa 6 mwaka huu gari yangu ya ST iliungua moto pale Riverside. Nadhani ilikuwa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo nimewahi kupata majanga mara nyingi sana siku za Alhamisi. Ikafika time nikaanza kufuatilia.
Okay.
Kwa hiyo when it is nikipata tatizo lolote, hata siku yangu ikiwa mbovu, oya hivi leo juma ngapi? Alhamisi. Aya, sikutakiwa hata nitoke nyumbani.
Okay.
Ndio maana hata interview ulikuwa uitaki Alhamisi, eh? Ndio maana ulikuwa unataka Jumanne.
Nilikukatalia, you remember? Asante. Da, tuko pamoja. Ya Alhamisi kwa kweli huwa siipendi kwa sababu hivyo. So kwenye masuala ya hizo tarehe tarehe haihusiani, ila mimi tarehe yangu ya hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, alafu kijumlisha na ile 8 8 ambayo ni nao ni sikukuu ya wakulima, huku 7 7 wanasema ni ya biashara, sijui maonyesho 7 ya biashara inakuwa biashara 7 7
I like it though. Mwezi wa 7, yeah. Yeah. Wafanya kazi. Oh, maonyesho biashara. Yes.
Yeah.
Yes.
ambayo ni yangu, alafu ile 8 8 ambayo ni mwaka wangu wakulima.
Biashara ya wakulima.
Ndio maana nafuga basi.
Sasa hivi vitu viwili nimekuja kushikanishiwa pia na watu kwamba hii wewe unapenda vitu hivi kwa sababu ya tarehe yako hii na hii, ndio nikaanza. Kwa hiyo mpaka leo sasa na mimi nimekuwa naishi humo humo kwamba mimi labda napenda sana kufuga, napenda sana kulima kwa sababu ni siku hizo ambazo zinafanania.
Imeangukia mule. Oh yeah.